Wa Mungu, haleluya.
People of God, hallelujah.
Wangapi hatukuwepo jana? Mungu ametupa nafasi leo.
How many were not here yesterday and God has given us an opportunity to be here today?
Oh, kumbe wengi hamkuwepo.
Oh, many of you guys were not here.
Wangapi walikuwepo jana?
How many were here yesterday?
Na tunaamini kabisa Mungu alitubariki.
We believe that God has blessed us.
Jana tulikuwa tunazungumza
Yesterday we were speaking
hatari ya kuishi na mtu aliyejitenga na Mungu.
the danger of living with somebody who has separated with God.
Na nafikiri sidhani kama kuna haja ya kujitambulisha.
I do not think there is a need to introduce myself again.
Kuna mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza kuona sura hii?
Is there anybody who has never seen this face? Who the person who is their first time?
Yaani hujawahi kuiona kwenye simu au live?
Who has never seen my face on the phone or on live?
Wangapi wanamfahamu Pastor Daniel Mgogo?
Who knows Pastor Daniel Mgogo?
Ah, kumbe karibia wote.
It's the majority of you guys.
Mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo,
My name is Pastor Daniel Mgogo.
natoka Tanzania,
I came from Tanzania,
pande za Mbeya,
around Mbeya,
karibu na Malawi au Zambia.
next to Malawi or Zambia.
Huko niko ninakotokea.
That is where I'm from.
Nashukuru Mungu kwa mwaliko wa pasta na viongozi,
I thank God for the invitation of the pastor and the leaders,
kwa sababu wahubiri ni wengi.
because a lot of speakers,
Kwa hiyo kupata nafasi ya kuja kuhubiri ni neema.
to get an opportunity to come and preach is a grace.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii kushukuru mchungaji na uongozi wa kanisa
I thank this opportunity to thank the pastor and the leader of the church
kwa heshima kubwa ambayo mlinipa.
to the honor that they have given me.
Kwa sababu pia nichukue nafasi hiyo
And that also to take the opportunity
kushukuru mama mchungaji pamoja na familia yake
to thank the second lady, the first lady, and the family
kwa sababu ya kunitunza siku hizo ambazo niko hapa.
to keep me on these days that I'm here.
Niseme ukweli, nakula vizuri
To be honest, I'm eating well.
na ninalala vizuri
And I sleep well.
na ninachukia siku zinataka kuisha haraka.
And I hate that the days are coming to the end.
Kwa hiyo nashukuru sana, nimejisikia fahari kukaa kwenye familia ya pasta.
And so I am grateful that I feel well to stay in the house of the pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo nataka nifundishe, niende pole pole kidogo,
Today I'm going to preach, I'm going to teach, and I'm going to go slow.
kwa sababu wengi jana wamelalamika kwamba nilikuwa mkali.
Yesterday, a lot of you guys were saying that I was a little bit aggressive or strict.
Kwa leo basi nihubiri kwa lugha ya upole ya kichungaji.
So today I'm going to speak in a calm voice of a pastor.
Jana nilikuhubiri kama mwinjilisti,
Yesterday I spoke as an evangelist.
lakini leo nifundishe kichungaji.
But today I'm going to teach as a pastor.
Na sitarusha mawe wala nyundo,
I'm not going to throw rocks or hammers,
lakini nyundo chache zitakuwa zinaniponyoka kwa bahati mbaya.
but a couple hammers will be slipping me.
Lakini kaa mkao wa kurelax,
But it's going to be in a relaxing way.
kwa sababu leo nataka nikufundishe.
Because today I want to teach you.
Natamani leo nifundishe kuliko kuhubiri.
I want to teach today instead of preaching.
Kichwa cha somo letu la leo,
The theme of our word for today,
nataka nifundishe habari ya kwa nini watu wengi wanasumbua kwenye familia.
I want to teach about why so many people are destruction in the family.
Mnajua mimi masomo yangu nafundisha mambo ya familia.
You know, my teaching, I teach about the families.
Natamani familia ziwe na amani.
I want families to have peace.
Natamani kila familia ifurahie kuwa na hao watu walio kwenye familia,
I want every family to rejoice for having those people in the family.
kwa sababu kilio cha watu wengi kipo kwenye familia.
Because a lot of people's cries are in a family.
Ukimsikiliza mtu anapokusimulia na familia yake,
If you listen to someone talking to you about their family,
unayaona mateso ambayo yapo kwenye familia nyingi.
you will see the suffering in a lot of families.
Na kwa sababu nimekuwa nikifundisha mambo ya familia,
And because I'm teaching about families,
watu wengi wamenifanya mimi ndio hakimu wa familia.
a lot of people have made me to be
Judge. Judge oh.
as a judge of a lot of families.
Kwa hiyo wanaleta mashtaka mengi kwangu.
And so they bring a lot of reports to me.
Nikikupa simu yangu usome message nyingi zilizojaa.
If I give you my phone to read, a lot of messages in there.
Message zinatoka nchi mbalimbali, mabara mbalimbali,
Our messages come from a lot of different countries.
lakini zote ni zinalalamika juu ya familia.
But a lot of those, or all of those, are crying about families.
Unakuta mwingine analalamika kuhusu mume wake,
You hear a lot of others are crying about their husbands.
mwingine analalamika kuhusu watoto wake,
Others are crying about their children.
mwingine analalamika kuhusu mke wake,
Others are crying about their wives.
mwingine analalamika kuhusu ndugu wa familia.
Others are crying in regards to their family members.
Kwa hiyo kwenye familia ndiko siku hizi matatizo yamekaa huko.
This means in the family there's so many struggles in there, challenges.
Mtu mmoja aliongea lugha moja ambayo sikuielewa vizuri,
One person spoke about a language that I didn't quite understand well.
labda wewe unaweza kumuelewa.
Maybe you might understand it.
Akasema ukitaka kumuona shetani na miguu yake,
And said, if you want to see Satan and their legs,
nenda kwenye familia za watu utamuona anavyokatiza mule.
go in people's family. You're going to see how he's just walking around.
Sasa mimi sikumuelewa, labda wewe umemuelewa.
I did not understand that person. Maybe you understood.
Tutasoma mistari ambayo inapatikana kitabu kile cha Isaya.
We're going to read the verse in the book of Isaiah.
Kitabu kile cha Isaya.
In the book of Isaiah,
Isaya kile mlango ule wa 5.
Isaiah chapter 5,
Tusome mistari miwili, wa kwanza na wa pili.
we're going to read two verses, verse 1 and verse 2.
Hapo nataka tupate ujumbe wetu wa leo.
There, I want us to get our message for today.
Ukisoma ile mistari,
If you read those verses,
anasema na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu
it says, let me sing for my beloved my love song
katika habari za shamba lake la mzabibu,
concerning his vineyard.
kilimani penye kuzaa sana. Mstari ule wa pili anasema akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu.
Verse 2 says, he dug it and cleared it of stones and planted it with choice vines. He built a watchtower in the midst of it, and hewed out a wine vat in it. And he looked for it to yield grapes, but it yielded wild grapes.
Amen.
Amen.
Hizi ni habari ambazo nataka nifundishe leo.
This is the news that I want to teach about today.
Mara nyingi kinachotuumiza
A lot of time, the things that destroy our struggles with us, the things that challenge us in our families,
ndani ya familia zetu ni yale mategemeo makubwa tunayokuwa nayo.
is the higher expectations that we have.
Tunapokutana na tofauti na mategemeo yetu,
And so when we meet different from our expectations,
ndiyo vitu vinavyotuumiza mioyo yetu.
those are the kind of things that hurt our hearts.
Ngoja nitoe mifano michache ili tuweze kuelewana somo la leo.
Let me give a quick example so we can understand.
Unajua vitu vyote unavyoviona duniani
Do you know Everything that you see in this world,
vinaanza kwanza kwenye akili.
it all starts from our mind.
Chochote unachokiona kimefanyika duniani,
Everything that you see happening in this world,
kila aliyekifanya
whoever or every person that did it,
anaanza kwanza kukifanya kwenye akili,
they start by thinking about it first.
alafu anapata matokeo kwenye akili.
And then they get the result in their mind.
Kile kitendo cha kupata matokeo kwenye akili
So the action of getting the results
ndivyo kinachomsukuma kwenda kufanya lile jambo analotaka kufanya.
is what drives them to go do whatever they want to do.
Labda ngoja tuanze mfano na mchungaji.
Let's do an example with the pastor.
Tukimuuliza pastor,
If we ask pastor,
kabla ya kuanza kanisa hili,
before starting this church,
ulianza kanisa kwenye mawazo,
you started the church in your thoughts.
ukasema kwa mfano,
And then you say, for example,
nikianzisha kanisa hapa
if I start a church here,
siwezi kupata watu wa kuabudu pamoja nao.
can I not get people to come work with me?
Ukasema kwa mfano, nikija nikiwaomba watu wa jengo hili
And then you say, for example, if I come and ask the people, the owner of this building,
kwamba sisi tuwe tunaabudia mchana,
so we can all worship here in the afternoon,
hawawezi kutukubalia kweli?
can really not give me this place?
Kwa hiyo kwenye akili ulianza kanisa.
And so in your mind, you started a church.
Kwenye akili ulianza kuliona kanisa kubwa.
In your mind, you saw a big church.
Kwenye akili ulianza kuona kwaya nyingi ndani ya kanisa.
In your mind, you saw so many choirs in your church.
Kwenye akili ulianza kuhubiri umati wa watu.
In your mind, you started preaching to a group of people.
Lakini wakati huo ulikuwa umejifunika blanketi.
But that time, you were covering yourself with a blanket.
Kwa hiyo ulikuwa unahubiri ukiwa chini ya blanketi.
You were preaching under the blanket.
Ulikuwa umesimama mbele ya kanisa ukiwa chini ya blanketi.
You stood in front of the church under the blanket.
Kwa hiyo kanisa lilianza kwenye mawazo.
So therefore, the church started in your thoughts.
Kwa hiyo haya tunayoyaona ni matokeo yaliyotokana na picha iliyoanza kwenye akili.
So what we see here today is the result of the picture that started in our mind.
Na inawezekana hili kanisa tunaloliona,
And maybe the church that we're seeing here today,
yawezekana sio lile ambalo liko kwenye kichwa cha mchungaji.
maybe it is not the church that was in his mind, the pastor.
Yawezekana sisi tunamwambia mchungaji hongera kwa kanisa kubwa,
Maybe we're telling the pastor, big ups for the church.
lakini yeye anafananisha na lile lililo kichwani, anaona hii mbona hamna kitu hapa.
He is comparing it to the church in his mind and think, there's nothing here.
Anasema subiri, lenyewe linakuja.
He says, wait for it, it's coming.
Kwa sababu kwenye kichwa cha pasta
Because in the pastor's mind,
ana kanisa kubwa, sio hili.
he has a bigger church. It's not this one.
Yaani ana jengo kubwa la kisasa
He has a bigger and a better building of now
ambalo liko na vitu vya kisasa.
that has the things of now.
Yeye hapa ni kama starting point, yani preaching point, mahali pa kuanzia.
Him now is like a starting point.
Lakini liko kanisa ambalo liko kwenye kichwa chake.
But there is a church that is in his mind.
Kwa hiyo vitu vingi unavyoviona duniani
And so therefore, a lot of things that you see in his word,
huwa vinaanza kwenye ufahamu kwanza.
it all starts in the mind first.
Mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie hata wewe tunayekuona ulianza kwenye mawazo ya watu.
Even you that we see started in people's minds.
Mwambie wazazi wako walikuwa wamekuzaa kabla hujazaliwa.
Your parents gave birth to you before you were born.
Hivi unajua kwamba watu wakioana
Do you know that when people get married to each other,
tayari wanaanza kuwa na watoto kichwani kabla watoto kutokea?
already they're starting to have kids in their mind before kids happen?
Waulize wote wa baba na wa mama,
Ask everyone, fathers or mothers.
walianza kuwa na watoto kwenye akili
They started by having kids in their mind.
kwamba nitapata mtoto.
That I'm going to get a kid.
Mpaka wengine wana imani kubwa, wananunua na nguo za watoto wakati watoto hawajazaliwa.
Even some who have a bigger or higher beliefs and even buy clothes in their mind.
Kwa hiyo anaanza kuwa anaanza kulea watoto ambao wako kwenye ufahamu.
They're starting by to take care of kids in their mind.
Alafu anaanza kusomesha watoto walio kwenye ufahamu.
And they start to Taking kids to school in their mind.
Lakini watoto hawajatokea, ila kwenye kichwa chake na watoto wanasoma.
But kids haven't happened yet. In their mind, have kids who go to school.
Watoto hawajatokea, lakini kwenye kichwa chake ana watoto wanafanya kazi za maana, wanalipwa vizuri.
Kids haven't happened yet, but in their mind, they have kids who work good jobs and pay good.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na mimi wakati naandaa mahubiri hapa,
And so when I was preparing for the preaching for today,
nimewahubiria nikiwa kwenye blanketi
I was speaking to you when I was in my blanket
kwamba nitakuwa na Wakristo wametulia, hawapigi kelele.
that I'm going to have a gathering of people who are calm, who are not being loud.
Kwa hiyo kama utakuwa humu ndani alafu napiga kelele, yani sasa nakuona tofauti na yule niliyemuona kwenye akili.
So if you're going to be in here being loud, you're going to be different from what I expected.
Kwa hiyo watu wanaanza kuwa na watoto kabla ya watoto.
So people start to have kids after kids.
Wanakuwa na watoto wenye akili nyingi.
They start to have kids who are intelligent.
Wanakuwa na watoto waliotulia,
Kids who are calm.
ambao wana tabia njema, wanaoleta sifa nyumbani.
Kids who have good behaviors. Kids who praise this home.
Ndio maana unakuta wale ambao bado hawajapata watoto
That's why you find those who don't have kids yet,
wanawashangaa watoto wa wengine wenye tabia mbaya.
they are amazed by other people's kids who behave bad.
Anasema yani huyu mtoto amekosa wazazi, amekosa malezi.
They say, so this kid doesn't have parents. What about their education?
Maana wa kwake aliye kwenye akili yuko smart.
Because the child in their mind is very smart.
Yeye wa kwake aliye kwenye akili hafanyi mambo ya ajabu.
Because the kids in their mind does not do all those kind of things.
Anawaambia wale wazee, subiri mimi nikizaa wa kwangu mtaona.
They're telling those parents, let me get birth to mine, you're going to see.
Maana wa kwake kwenye akili sio msumbufu.
Because their child in their mind is not like that.
Sasa matokeo yanapokuja,
And so when the result happens,
unazaa mtoto, unaanza kumfananisha na yule aliyekuwa kwenye akili
you give birth to a child, and you start comparing to the one in your mind
na huyu aliyetokea sasa.
and the one who just happened now.
Sometime unakutana na kitu tofauti kabisa.
Sometimes you find something completely different.
Ndio wazazi wanamshika masikio mtoto wake
And that's where the parents start their ears.
kwamba ukoje wewe?
Why are you like this?
Maana yake hufanani na yule aliyekuwa kwenye akili.
That's because you're not any close to the one in their mind.
Ni vile vile hata kwenye ndoa zetu.
It's the same in our marriage.
Kabla hujaoa
Before you give birth, before you're married, you have a wife in your mind.
unakuwa na mke kichwani. Kabla hujaolewa unakuwa na mume kichwani.
Before you're married, you have a husband in your mind.
Mume aliye kichwani yuko vizuri,
The husband in your mind is really good. He doesn't yell at you.
hakutukani, hakunyanyasi, anatumia pesa nyingi kukutunza wewe.
He doesn't, he gets so much money to take care of you.
Ndio maana unakuta kabinti wakati mwingine kanatembea barabarani kanacheka peke yake.
That's why you find so many girls walking in the road just laughing by themselves.
Anatabasamu.
They're laughing.
Unajiuliza huyu kwa nini anatabasamu, shida ni?
You ask yourself why they're laughing by themselves.
Kumbe kwenye akili amepata mwanaume mzuri, handsome boy, hampigi wala hamsumbui.
Whole time in their mind, if they get a handsome man who doesn't beat them up or doesn't annoy them,
Ndio maana tukisema jamani, kila mtu aombe,
that's why we should all pray.
anaomba anasema, Baba, niletee huyu mwanaume huyu anayesumbua kichwa changu,
Is they pray and say, Father, give me this husband.
niletee ili na mimi ni enjoy life.
Give me this husband so I can also enjoy life.
Kwa sababu kwenye akili anakuwa na mume sawa,
Because in their mind, they have a husband who's good.
anamuonea huruma na mama yake kwamba mama, ulikosea kuchagua.
They even feel sorry for their mother, saying, Mother, you didn't pick well.
Subiri wenzako tutakapoolewa.
Wait when I get married.
Anakuja kupata mwanaume huyo,
When they get that man,
Boko Haramu si Boko Haramu,
soldier is not a soldier.
Al-Shababu si Al-Shababu, yaani mwanaume katili.
El Shabaab is not El Shabaab. The man is hard or
Wenzake wakianza kumsifia kwamba hongera umeolewa,
when our friends start to praise them, you are married. Congratulations.
Anawaambia mungejua
She tells them, only if You know,
Nilifikiri naolewa na mtu, kumbe naenda jela.
I thought I was getting married to someone, the whole time I'm going to jail.
Kumbe naenda kuolewa na jitu katili halina huruma.
Whole time I'm going to marry to somebody who's not sorry.
Ndio maana sasa hivi kuna tofauti.
That is why now there's a difference.
Wale walioolewa wanawaonea wivu ambao hawajaolewa.
Now those who are married, they feel jealous of those who are not married yet.
Wakati ambao hawajaolewa na wao wanawaonea wivu walioolewa.
When they're not married yet, they're jealous of those who are married.
Yaani walio ndani wanatamani kutoka
Those who are inside want to go out.
na walio nje wanatamani kuingia.
And those who are out wants to go in.
Ndio maana wakati mwingine kwenye harusi watu wanashangilia,
That's why sometimes on a wedding, some people are rejoicing and celebrating.
lakini moyoni wanamwambia yule anayeolewa, nenda ukayakute.
But in their heart, they're telling that one who's getting married, go and find it.
Wanasema nenda ukaisome namba.
Go and find out.
Kwa hiyo hata sisi wanaume kabla hujaoa unakuwa umeoa.
Even us, man, before you marry, you're already married.
Unaanza kula faida kabla ya faida.
You start eating benefits after benefits.
Kwamba nikioa, kwa mfano, mke wangu atakuwa anafanya 1 2 3 kwa mfano.
That when I get married, for example, my wife will be doing 1, 2, 3, for example.
Lakini unakuja kubebwa na kubeba kamama hakajulikani.
But you come and meet a lady who is not known.
Paka unajiuliza, hivi huyu ni wife material au ni jini material?
To the point where you ask yourself, is this wife material or is it demon material?
Maana umebeba kamama unaishi nako utafikiri unakaa kituo cha polisi.
Because you're married to a wife, you live with them thinking you're at the police station.
Kamama kana mdomo utafikiri vuvuzela.
The wife who has a mouth like vuvuzela.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo vitu vingi vinavyotusumbua
And so a lot of people that distract us
ni yale mategemeo makubwa tuliyokuwa nayo
is the high expectation that we have
juu ya watu tunaoishi nao.
about the people that we live with.
Ukisoma maandiko tuliyosoma,
If we read the scripture that we read,
huyu mkulima ambaye Isaya anamtolea mfano,
this person Isaiah is giving an example of,
maana Isaya alikuwa anazungumza habari za wana wa Israeli,
because Isaiah was speaking about the Israelites.
lakini aliona akiwaingia direct hawatamuelewa.
But he knew that if he goes directly to them, they would not understand him.
Akawazunguka kwa kuwaletea mfano.
So he went around them and brought them examples.
Akasema, Waisraeli
And so he said, the Israelites, are you listening?
munanisikiliza? Akasema, ngoja niwaambie
So he said, let me tell you
about kuhusu habari za mpenzi wangu.
about my beloved.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba zuri Kilimani.
My beloved had a great farm.
Kwa hiyo mpenzi wangu aliliandaa lile shamba lake.
My beloved prepared that vineyard.
Alitumia gharama kubwa kuliandaa lile shamba
He used a lot of expenses to prepare that yard
kwa sababu alijua kwenye akili kwamba atapata faida.
because they knew that in their mind they're going to get benefits.
Anasema akaliandaa shamba lake kwa gharama,
So they prepared their very expensive yard.
akapanda mizabibu ndani yake.
And so they planted a vine in the yard.
Anasema gharama zote alizozitumia
And so they said all the expenses that they used,
alitegemea zitarudi kutokana na mazao.
they expected it for return based on
Sentensi ile ya mwisho inamkatisha tamaa.
the last sentence. Look at me to hope.
Anasema akatumaini ya kuwa atapata zabibu,
And so he says they expected to get a wine.
akajikuta anapata zabibu mwitu.
And then they find out they get a wild wine.
Waisraeli wakasema mpenzi wako alikula hasara.
So the Israelites say, my beloved ate trouble.
Nafikiri walimwambia tungekuwa sisi tungekata hiyo mizabibu.
And so they say, if it were us, we could have cut the grape tree.
Ndipo Isaya anawaambia, lakini munaelewa hilo shamba?
So Isaiah asked them, do you understand that yard?
Wanamwambia, wewe si umesema shamba la mpenzi wako linatuhusuni.
And so they told him, you said A yard of your beloved, what does that have to do with us?
Kumbe alikuwa anaongea mfano.
Whole time he was just giving them an example.
Ukianza ile mstari ya 3 na kuendelea mpaka 7,
If you start from the verse 3 to 7,
anaanza kutoa ufafanuzi wa hilo shamba nalolisema,
he starts to explain the yard he's talking about.
kwamba shamba nalolisema ni nyinyi wana wa Israeli.
That the yard he's talking about is us, the Israelites.
Mungu alipowatoa Misri
When God took him from Egypt,
ni kama mkulima aliyekwenda kuchukua mbegu,
it's like a planter who went to get seed.
lakini akaja akawapanda hapa Kanaani.
But he came and planted those seeds in Egypt.
Alitegemea ya kwamba mtakaa sawa sawa.
He expected that we will live well.
Akashangaa matunda aliyoyatarajia
And so he was amazed because the fruit he expected,
siyo yale aliyoyaona sasa.
it is not what he saw.
Alitegemea kuvuna zabibu,
He expected to get grapes,
lakini sasa anapata mizabibu mwitu.
but now they're getting wild grapes.
Haya ndiyo yanayoumiza,
This is what's hurting.
kwamba unakuwa na matarajio makubwa,
That you have high expectations,
lakini kile unachokutana nacho ni tofauti na matarajio.
but what you meet with is different from your expectations.
Familia nyingi zinateseka
A lot of families are struggling
kwa sababu walitumia nguvu kubwa kutengeneza hizo familia,
because they used a lot of energy to make the family.
lakini wale wanaoishi nao sio wale waliowategemea.
But those that they live with is not the people they expected.
Hawa watu wanaoishi nao sio wale waliokuwepo katika ulimwengu wa roho.
The people who lives with them is not the people in a spiritual world.
Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yeremia
That's why if you read the book of Jeremiah,
mlango ule wa kwanza
chapter 1,
mstari ule wa 4 na wa 5,
verse 4 and 5,
ukishuka wa 6 mpaka 8 ukipenda.
when you go down to 6, from 6 to 9, if you like,
Lakini Mungu anamwambia Yeremia
God is telling Jeremiah.
kwamba kabla haujatokea kwenye tumbo la mama yako nalikujua,
And so he said, before you were born, I knew you.
na kabla hujazaliwa nalikuweka uwe nabii wa mataifa mbalimbali.
And before you were born, I made you to be a shepherd.
Anasema kabla hujazaliwa nalikutakasa.
He said, before you were born, I washed you.
Unajiuliza kabla, kabla, kabla.
And so you ask yourself, before, before, and before.
Sasa alimjua wapi kama alikuwa bado hajatokea?
And so you ask yourself, how did he know him before he was big?
Maana yake alikuwepo katika wazo kuu la Mungu.
That just means he was in God's thoughts.
Maana yake katika ulimwengu wa roho Yeremia alikuwepo.
This means in the spiritual world, Jeremiah was there.
Maana yake katika ulimwengu wa roho Yeremia alikuwa mtakatifu.
This means in the spiritual world, Jeremiah was clean, was holy.
Maana yake katika ulimwengu wa roho Yeremia alikuwa nabii kabla hajatokea.
This means in the spiritual world, Jeremiah was a shepherd before he became.
Na Yeremia ni mfano wetu sisi pia.
And Jeremiah is the example of us.
Na wewe pia ulikuwepo katika ulimwengu wa roho.
And you also existed in the spiritual world.
Muulize jirani yako na miaka mingapi?
Ask your neighbor, how old are you? How old are you?
Akikwambia muulize ipi, ni miaka ipi?
When they tell you, ask them which age.
Ipi, ile ya ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili?
Ask them, is it the age of spiritually or the age of physical?
Unajua katika ulimwengu wa roho huyo jirani yako ni wa zamani sana.
You know, in the spiritual world, your neighbor is from a long time.
Hebu msalimie, mwambie wewe ni tate.
Greet them and tell them you are an old person.
Kwa sababu ulikuwepo ulimwengu wa roho,
Because you were there in the spiritual world.
ila ulichelewa tu kuja kwenye ulimwengu wa mwili.
But you were just a little bit behind to come in the physical world.
Lakini katika ulimwengu wa roho ulikuweko mahali fulani.
But in the spiritual world, you were there somewhere.
Alafu ulimwengu wa roho ulikuwa mtakatifu.
And the spiritual world were clean.
Alafu ulimwengu wa roho Mungu alikupa vipawa vya kutumika.
And in the spiritual world, God gave you gifts.
Wakati unatokea kwenye tumbo la mama yako,
And so when you came from your mother's womb,
Mungu alikuwa amesha tayari ulikuwepo katika ulimwengu wa roho.
and God knew you were there in the spiritual Word.
Sasa swali ambalo tunataka tutafakari leo,
And so the question we must ponder upon today,
kwa sababu watu walikuwa na matumaini makubwa juu yetu,
because people had high expectations of us.
mimi nataka tuulizane swali.
I want us to ask each other a question.
Hivi wewe tunayekuona hapa
So you who we see here today,
ndio yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho
is it the person in the spiritual world,
au wewe wamekuchakachua?
or you were cut in pieces?
Unaelewa neno kuchakachua?
Do you understand the word to be simplified?
Kuchakachua ni kama maziwa ya ng'ombe,
It's like a cow's milk,
halafu unaweza ukaongeza maji.
and you can add water.
Hivi ukiongeza maji kwenye maziwa, hiyo ni nini sasa?
If you put water into milk, what's that?
Hiyo ni maji au ni maziwa?
Is that water or milk?
Ni maji, maziwa.
Maziwa maji.
Kwa sababu hata haijulikani.
Is that because it is not even known.
Kwa sababu maji nusu, maziwa nusu. Sasa ni nini hiyo?
Because it's half water and half milk. What is that?
Na wengine kule kwetu Afrika
And some of us over back in Africa,
wanawaibia watu kwa namna hiyo.
they steal to people in that way.
Wanasema nauza maziwa freshi.
They say, I buy fresh milk.
Unanunua kama maziwa fresh.
You buy as fresh milk.
Unajua maziwa fresh ukiyachemsha,
You know, fresh milk, if you boil it,
namna yanavyochemuka
the way it boils,
ni tofauti na maji yanavyochemuka.
it is different from how water boils.
Maziwa yakitaka kuchemuka kwanza yanaweka wingu pale juu.
Before water, when milk is warming up, it first creates a shell, a layer.
Alafu wakati wa kuchemuka hayajionyeshi, yananyenyua lile wingu.
And so when it boils, it doesn't show. It just lifts the layer.
Ndio maana kama hauangalii unaweza ukakuta maziwa yote yako chini.
That is why if you don't be careful, you find that milk is on the floor.
Lakini yale yaliyochakachuliwa,
But the milk that was mixed,
yani unakuta hayachemuki, hayana wingu, hayana nini, yanachemuka kama maji ya ugali.
you find the milk doesn't have any layer or anything. It's boiling like water.
Unajua tu hapa nimeibiwa.
You know, I was robbed here.
Unajua haya sio original.
You know, this is not original.
Hivi wewe tunayekuona hapa ni maziwa original au umechakachuliwa?
And so for you who we see here, are you original or you are mixed?
Hivi wenzako pale kwenye familia wanaishi na ile original au wanaishi na aliyechakachuliwa?
And so your beloved over in the family, are they living with original or they're living with the person who are mixed?
Hebu niambie wazazi, watoto unaowalea ni original au hata we mwenyewe unasema humu hamuna kitu, nimechakachuliwa?
Tell me, parents, the kids that you live with, are they original or you know for sure they're mixed?
Yaani kuna tutoto unakaangalia unasema aka kana mix aka.
Because they're kids that you look at and you know yourself, this one is mixed.
Unasema aka kamechanganywa, aka kamechanganywa changanywa aka.
You said this one is mixed.
Hivi unavyomwangalia mume wako ni original au amechanganyikiwa huyo?
So when you look at your husband, is he original or is mixed?
Unavyomwangalia mke wako ni original au kuna mtu amechanganya humo?
When you look at your wife, is she original or somebody's already mixed?
Maana kanachemuka chemuka, kanaruka ruka.
Because she's boiling and jumping and jumping.
Ana maneno mengi machafu machafu huku yatarajia.
She has so much words that are not good.
Ana tutabia fulani mpaka unasema hii sio original hii.
They have these certain behaviors you just know she's not original.
Hivi wewe tunayekuona hapa ni yule original kutoka kwa Mungu au umechakachuliwa?
For you who are here, are you original from God or you are mixed?
Maana walio original kutoka kwa Mungu wana tabia zao.
Because those who are original from God, they have their own character.
Kwanza ni waombaji, wanataka kuwa karibu na baba yao.
First of all, there are prayer warriors who want to be next to God.
Alafu ni watu wa ibada, wanataka kuwa karibu na baba yao.
Also, they're the people of worship who wants to be near God.
Alafu pia tabia zao zinabeba ushuhuda wa baba yao.
Also, their behavior carries the testimony of their father.
Kwa sababu Paulo
Because Paul said,
alisema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa za Yesu Kristo.
he said, before now, should nobody accuse me, because in my body I've carried the signs of Jesus Christ.
Sehemu nyingine anasema mimi ni barua
Another place it says, I am a letter,
ambaye watu wote wananisoma mambo ya kiroho,
whereas a lot of people are reading from me the spiritual thing.
kwa sababu Amebadilishwa, ameletwa kwenye original.
Because he was transformed and became original.
Unajua kazi ya wokovu ni kutubadilisha.
You know, the work of salvation is to change us.
Ni kweli wengine tulikuwa na tabia mbaya huko nyuma.
It is true that some of us have bad behaviors back there.
Ni kweli wengine shuhuda zetu hazikuwa nzuri.
It is true that some of us are testimony is not good.
Lakini tangu tulipokutana na Kristo ametuchange.
But since we've met Christ, He has changed us.
Amerudisha original ile ya kwanza.
He has brought back the original in us.
Ndio maana Wakorintho wanasemaje? Anasema tazama tumekuwa viumbe vipya.
And that is why the Corinthians says, look, we have become new creation.
Anasema ya kale yamepita
He said the old one has passed,
na sasa tumekuwa viumbe vipya.
and now we are new creation.
Maana kila aliyekutana na Kristo lazima maisha yabadilike.
Because when everybody meets Christ, their life must change.
Kama alikuwa mzabibu mwitu anabadilishwa kuwa mzabibu mwema.
And when there were wild grapes, they becomes good grapes.
Sasa swali ambalo nataka tujiulize asubuhi mchana leo,
And so the question I want us to ask ourselves today,
nataka tuulizane, hivi wewe tunayekuona ni kweli ndio yule original
I want us to ask each other, the person we see here today, are you the original?
au tunaona kitu kilichochakachuliwa?
Or we're seeing something that was mixed and changed?
Ndio maana ziko tabia ndani yako ni za watu waliochakachuliwa.
And that is why there are certain behaviors in you that are changed.
Ndio maana wakati mwingine tunakushangaa
That's why sometimes you're amazed by you.
wakati pepo la uzinzi na uasherati
There is a little spirit of womanizing.
linakusumbua kwenye maisha yako.
It is distracting you in your life.
Shida sio wewe, ni kwa sababu umechakachuliwa.
The problem is not you. It's because you are mixed.
Shetani ameweka pando lingine ndani yako
Satan has put another seed in you
ambalo linakuvuta uende kwenye dhambi.
that is pulling you towards sin.
Ndio maana unajikuta tu unaanguka mara kwa mara.
That's why you find yourself falling every time.
Una kifafa cha dhambi, unaanguka mara kwa mara
You have this, you fall every time.
kwa sababu tu ndani yako umechakachuliwa.
Because in you, you have been mixed.
Kwa hiyo haya mafundisho na mahubiri
And so this teaching and the preaching,
tunataka yakulete uwe yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho.
we wanted to bring you back as the person who are in the spiritual world.
Maisha yako yakichange yakabadilika,
And if your life change,
yatawafanya unaoishi nao waenjoy kuwa na wewe.
it will make the people that you live with to enjoy having you.
Jana nimewaambia
Yesterday I told you,
hatukuhubiri tu kwamba uende mbinguni.
we're not preaching to you so you can go to heaven.
Tumekwambia tunakuhubiria
We're told you that we're speaking to you
ili ukiishi maisha matakatifu
so that if you live in a spiritual world,
utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe.
if you live in a holy life, you're going to reduce the load to live with you.
Kwa sababu kuishi na mpagani
Because to live with a pagan, it's a danger.
ni hatari. Unasema mchungaji, una mistari kwenye Biblia ambayo inatoa mifano hiyo.
You say, Pastor, do you have a scripture that tells us that?
Umewahi kusoma kitabu cha Mwanzo
Have you read the book of Genesis,
mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15?
chapter 4, verse 1 to 15?
Umewahi kusoma habari za kiumbe kilikuwa kinaitwa Kaini?
If you read the news about Cain,
Kaini kilikuwa kiumbe cha ajabu sana.
Cain was a big creation, an amazed creation.
Unajua nilikuwa nahubiri mwezi uliopita
I was preaching last month.
kwamba watu wengi ukihubiri habari za Kaini wanafikiri Kaini alikuwa mpagani.
A lot of people think if you speak about Cain, they think Cain was a pagan.
Wanafikiri Kaini alikuwa hamjui Mungu.
They think Cain didn't know God.
No, Biblia inasema
The Bible says
Kaini alikuwa anaenda kanisani anatoa sadaka.
Cain was going to church and give offering.
Ingawa wakati ule hawakuita kanisa,
Although back then they did not call it a church,
lakini alikuwa anaenda kwenye madhabahu mahali pa kumwabudu Mungu aliye juu, sio miungu.
but he used to go to the altar and worship to God in heaven.
Yaani alikuwa anakuja kanisani kama na wewe unavyokuja leo.
Meaning he used to come to church just like you come to church.
Shida yake ilikuwa namna alivyokuwa anamheshimu Mungu anayemwabudu.
The problem was the way he respected God that he worships.
Kwa sababu sadaka zake zilikuwa zina define namna ambavyo alikuwa hana heshima ya maana mbele za Mungu.
Because his kind of offering was defining the way he does not respect his God.
Ndio maana Fundisha somo la utoaji, sio somo lake leo.
Because when we speak about giving, it's not about him.
Nataka nikwambie sadaka tunawaambiaga watu
I like to tell you the offering that we tell people,
ina define kiwango chako cha namna unavyompenda Mungu.
it defines your ability or your level of how you love God.
Wewe angalie watu wote ambao habari ya kutoa haina maana kwao.
You should look up about how everybody, the topic of giving is not important to them.
Fuatilia pia hata maisha yao ya kiroho hayako sawa.
You should even follow their spiritual life is not together.
Na ndio maana kama kuna kipindi kwenye kanisa ambacho watu hawakipendi,
That is why there is a topic that people don't like in the church.
hata tungewauliza tufute kipindi gani kwenye kanisa,
Even if we were to ask them, what should we delete? What topic should we delete about a church?
muulize jirani yako ni kipindi gani kinakukera.
Ask your neighbor, what kind of topic that you don't like, that bothers you?
Wangekwambia futa sadaka, futa, futa.
They will tell you, delete offering, delete offering.
Tubaki tu tuwe tunaimba, tunahubiriana, tunaenda.
So we can sing and preach and go home.
Ndio maana katika kipindi ambacho watu wakisema, nilikuwa naona rafiki yangu wakati anaongoza ibada anasema ni wakati wa sadaka.
I was looking at my friend here leading service saying it's time for offering.
Wengine ndio wakakimbia wakaenda chooni wakati hata hana shida.
Some of us went even to the bathroom when they don't even need the bathroom.
Wengine wakakimbia kwenda nje.
Some of us went outside.
Wengine ndo wakawa wanachora sifuri chini na miguu.
Others started drawing zero in with their legs.
Wengine ndo walikimbilia wakashika maiki wakasahau kutoa sadaka.
Others ran to grab the microphone and forgot to give the offering.
Walipoimba na kumaliza wakatoroka toroka, hakuna aliyepitia hapo.
After singing and finished, they all went back fast.
We waulize waimbaji wangapi mmetoa sadaka?
Nobody passed here. Go ask the singers how many of them gave their offering.
Wengi wamependeza na uniform za uimbaji, ila chombo hapa uniform hatujaziona hapa zikija mbele.
A lot of them look good with their uniform. We have not seen any uniform coming up here.
Hata hivi naongea tu wamenichukia, wanatamani wanifukuze.
Even now I'm speaking, they don't even like me. They want me to go.
Wengine waliishia wakapiga vyombo wakasepa zao.
Others came and played music and left.
Yaani sadaka inapima kiwango
This is to say that your offering will level how much they love God.
jinsi unavyompenda Mungu. Eti mafundi mitambo mlikuja kwenye sadaka au mkaishia kwenye kamera? Makameramani mmeishia tu kuangalia hivi, lakini hamkuja hapa.
The camera guys, you're just here looking, but you didn't come up here.
Yaani watu wakati wa sadaka wanatafuta kakificho ka kujifichia.
So this is to say, people, when it comes to offering, they look for something to hide.
Mwingine hata kama mtoto halii anamnyamaza. Wakati mtoto hajalia
Even others, even a child is not crying, it's there.
ni kujificha kutoa sadaka.
Child, child, child. This is to hide yourself, to give, to offer.
Ule ndio moyo uliokuwa unamsumbua Kaini.
That is the kind of heart that was distracting Cain.
Alitaka mwabudu Mungu lakini asitoe sadaka kubwa kubwa.
He wanted to worship God, but he did not give his offering in respect.
Ndio maana nikisema leo tulete kile kikapu cha sadaka tukiangalia,
If I say, let's look, let's inspect the basket of offering,
utakuta kina noti ya $1.
you're going to find $1, $1.
Alafu aliyetoa ni mtu mzima na akili zake.
And the person that offered is a grown person.
Aliyetoa analipwa madola 500, dola mia ngapi kwa wiki.
The person that offered, they get paid $500 per week.
Lakini ulipofika wakati wa kutoa ametafuta kadola kalikokosa matumizi.
When it's time to offer, they look for a dollar that doesn't have anything.
Ndo amekuja amekaleta hapa mbele.
That's what they brought up here.
Hivi ukitoa kwa utoaji namna hiyo, hivi tutafika kweli?
If you offer like that, are we going to make it really?
Na mtu ana akili timamu anajua ili jengo sio la kwetu, tunalipia.
There are people who are smart and know that we don't, it is not for us.
Anajua sisi wa Kongo ni watu wakarimu, tukiwa na mikutano tunapika vyakula.
They know that us Congolese, when we have a conference, we have to cook.
Ni mwepesi kukusanya sahani nzito nzito, lakini kwenye kutoa kadora 100.
They're so easy to offer, to get a bigger plate, but when it comes to offering, it's $1.
Ila akishuka huko chini, huku soda, huku maji, huku nini, anabeba mpaka sahani inaleta shida.
When they go to the basement, they have a soda, they have water, they have food, and they carry food, but they don't give offering.
Lakini ukimwambia habari za kutoa, ai,
But when you talk about offering,
hebu mwambie, muulize jirani yako, mwambie ukinidanganya unakufa hapa leo.
Tell your neighbor, if you lie to me, you're going to die here.
Muulize ulitoa shilingi ngapi leo?
Ask them, how much did you give today?
Akwambie ukweli.
Let them tell you the truth.
Kwa hiyo watu wanapenda kuja kuabudu lakini sio kutoa.
People like to come and worship. They don't want to offer.
Ungetarajia umati wote huu kama kila mmoja hata angetoa shilingi dola 10 10 tu.
You would expect everybody here to offer a $10.
Muulize jirani yako, tangu uanze kusali umewahi kuweka dola 100 kwenye chombo cha sadaka?
Ask your neighbor, since you know, have you ever put $100 in the basket?
Hai. Kama sio michango labda.
If it's not a contribution,
Lakini sadaka hivi ameshika dola 100 anaiwacha hivi.
but just offering and put $100 in the basket.
Anaweza kazimia mbele.
They will pass out in front of people.
Jamaa mmoja alienda kutoa, huku ameweka dola 5, huku ameweka dola 100.
One person went to give, they put $5 here and $100 here.
Wanamuziki wakapiga muziki.
The musician played music.
Na vijana mnaimba vizuri sana.
Youth, you're singing really good.
Kwaya zote, kwaya mliovaa kama wafanyakazi wa Katari, mnapendeza sana.
All the choirs who are dressed like the,
Mmependeza sana.
you look good.
Na ile bendi mmeanza kwa moto sana. Mungu awape unyenyekevu tu.
And the band, you started with fire. God should give you humbleness.
Kwa sababu waimbaji najuaga shida yenu, mkianza kupanda piki
I know the problem of singing is when you start to go up,
mnasahau na wachungaji, mnasahau na makanisa.
you forget the preachers, you forget the church.
Kiburi kinaanza, mnatoka bila kuomba ruhusa, mnakwenda kokote mnavyotaka.
Money will come, you start living without asking for permission. You go wherever you like.
Ndio maana nawaambiaga waimbaji, waimbaji mna neema kubwa,
That's why I like to tell singers, singers, you have a big grace.
kwa sababu nyie ndio mnavuta uwepo wa Mungu ndani ya ibada.
Because you pull the presence of God in the service.
Sisi wahubiri kazi yetu kutaja taja madhambi. Sasa Mungu anapendaga.
As speakers, our job is just to name sins.
Lakini nyie mnavuta uwepo wa Mungu.
But you pull the glory of God.
Ndio maana shetani ana wivu na nyie.
That's why Satan is jealous of you.
Na ndio maana ngoja niwatahadharishe, ila msimwambie mtu.
That's why I would like to tell you this, but don't tell anybody.
Wangapi wanasema sitamwambia mtu?
How many say I will not tell anyone?
Wangapi wana kifua cha kutunza siri?
How many have a chest of keeping a secret?
Unajua kutunza siri ni ngumu.
You know, keeping a secret is very hard.
Siri ni kama vile kubanwa na nani ya kwenda huko chini.
Secret is like being kept to go down there.
Kwa sababu siri inasumbua.
Because the secrets are,
Lakini mmeniahidi kwamba hamtamwambia mtu.
but you promise that you're not going to tell anyone.
Kwamba idara ya waimbaji ndiyo iliyomtoa shetani. Msimwambie mtu.
Because the need to, or the desire of singing is what dropped Satan.
Kwa sababu Biblia inasema shetani alikuwa Lucifer, ambaye alikuwa kiongozi wa nini?
The Bible says Satan, who also Lucifer, was the worship leader in heaven.
Alikuwa anaongoza sifa mbinguni. Lakini Mungu alipompa upako anapita mpaka kwenye moto akajisahau.
But when God gave him the power to go even into fire, he forgot himself.
Kwa hiyo Mungu akiwapa kipawa cha kuimba sana, ongezeni maombi na kufunga.
So this is to say, when God gives you the power to sing, pray harder.
Ili Mungu awape unyenyekevu na kuwainua kwenda viwango vya juu.
So that God can give you humbleness and lift you.
Nyie kwaya mtaimba Marekani nzima hii,
You choir, you're going to sing the entire United States.
kwa sababu mnaimba vizuri sana.
Because you're singing so well.
Mungu amewapa upako, nyimbo zenu zina touch.
God has given you power. Your singing is touching.
Ndio maana hata tulikuwa tunatamani muendelee kuimba tu, muendelee kuimba.
That's why we want you guys to keep singing and just keep singing.
Lakini mjue shetani ana wivu na nyie.
But you must know that Satan is jealous of you.
Ndio maana angalia watu ambao shetani anawaangusha kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati.
That's why you look at a lot of people, Satan is dropping them in the sin of woman adultery.
Kwa sababu kadri unavyoimba vizuri hapa
Because when they sing good here,
ndivyo tudada na tukaka tunakuwatch.
that's where the ladies and the gentlemen are looking at you.
Ukiimba vizuri hapa ndio wale wamekaa kule wanakuzoom.
That's when you sing good here, those who are singing over there start to zoom you.
Sasa usipokaa kwenye utakatifu, kuangushwa ni rahisi sana.
And so if you don't sit in the holiness, to be dropped down is super easy.
Turudi kwenye pointi ya Kaini.
Let's go back to the point of Cain.
Kwa hiyo Kaini alikuwa na yeye anamwabudu Mungu aliye juu.
Cain was also worshiping the God above.
Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Kaini, kuna dhambi mbele yako ya kupasa ushinde.
That's why God was telling Cain, there is a sin in front of you that you must defeat.
Niliwaambia watu wanaoshinda dhambi ni watakatifu.
I told you the people who are defeating sin, they're holy.
Wanaoonywa kwa habari ya dhambi ni watakatifu.
Those who are advising about sin, they're holy.
Kwa sababu mwenye dhambi huwezi kumwambia kuna dhambi iko mbele yako,
Because you cannot tell a sinner there is a sin in front of you.
kwa sababu yeye dhambi ni sehemu ya maisha yake.
Because the sin is about their life.
Kwa hiyo Kaini alikuwa anamwabudu Mungu, lakini hakuwa na hofu kamili mbele za Mungu.
That's when Cain was worshiping God, but they didn't have fear of sin.
Na mwisho akaanza kuwa na wivu.
And to the point where they start being jealous.
Alipoona mdogo wake sadaka zake zinafanikiwa,
And so when they were seeing the younger one, their offering was getting there,
alianza kuumia.
they started being hurt.
Akatafuta kumuua mwenzake.
They looked to kill their beloved.
Anataka kuua mdogo wake wa damu
He wanted to kill his young brother because of jealousy.
kwa sababu ya wivu. Unaweza ukawa unakuja kanisani lakini una wivu.
You might be coming to church, but you're jealous.
Mwenzio akiimba vizuri unaumia.
When your friend sings well, you're hurt.
Mwenzio akinini unaumia.
When your friend sings well, you're hurt.
Wote hatuwezi kupewa kipawa kimoja cha kuimba vizuri.
We cannot all carry a gift of singing good.
Wengine tumepewa masikio ya kusikiliza wenzetu wakiimba.
Others have been given the ear to listen to others singing.
Mimi ukiniambia niimbe hapa wote mtacheka mpaka mufe.
If you ask me to sing here, you're going to all laugh and until you die.
Kwa sababu Mungu hakupi kila kitu.
Because God does not give you everything.
Ukiona mwenzio anaimba vizuri, muombee afanye vizuri zaidi.
If you see a friend singing well, pray for them so they can do better.
Ukiona mwenzio anahubiri vizuri, muombee afanye vizuri.
If you see a friend preaching well, pray for them.
Ukiona mwenzio anapiga vyombo vizuri, muombee aendelee zaidi na zaidi.
If you see a friend playing good instrument, pray for them.
Lakini Kaini kwa sababu alianza kuchakachuliwa,
Because Cain was starting to be mixed.
alianza kuona wivu kwa mdogo wake.
They started feeling jealous towards the young brother.
Hakuishia kuona wivu, alitamani amuue mdogo wake.
They didn't just stop by there. He wanted to kill his young brother.
Na anamwambia mdogo wake, twende tukatembea tukapunge upepo huko uwandani.
So he was telling his brother, let's go walk around and get some air.
Kumbe ndani ana roho ya uuaji.
Whole time in him, he has the heart to kill him.
Kumbe shetani amekamata nafsi yake.
Satan has captured his heart.
Ndio maana tunafundisha mafundisho haya
And that's why we're teaching these teachings.
kwamba shetani akikuchakachua,
So that when the devil mixes you,
akikufanya mzabibu mwitu, sisi wenzako tutateseka sana,
if he makes you a wild grape, as your friend, we're going to be suffering.
kwa sababu tutakuwa tunaishi na muharibifu
Because we'll be living with the destruction in the church.
ndani ya kanisa. Tunasali na wewe lakini moyo wako uko tofauti.
We live with you, but your heart is different.
Tunaimba na wewe lakini wewe moyo wako uko tofauti.
We sing with you, but your heart is different.
Utatuharibia maisha yetu, nakwambia.
You're going to destroy your life, I'm telling you.
Ndio maana tunatamani turudi tuwe mzabibu mwema.
And that's why we need to go back and be a good grape.
Natamani turudi kwenye original yetu ile ya kwanza.
I want us to go back to our original self.
Natamani Yesu atubadilishe tuwe viumbe vipya,
I want us for Jesus to change us and become a good creation.
kwa sababu Yesu tuliyekutana naye lazima atubadilishe.
Because Jesus that we have met, he must change us.
Watu wote waliokutana na Kristo maisha yakachange.
Everybody that has met Christ, their life has changed.
Sauli alilitesa sana kanisa,
So he bothered the church so much.
lakini siku alipokutana na Kristo
But the day he met Christ, his life was changed.
maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo sasa tunapaswa na sisi maisha yetu yabadilike,
So therefore, we must allow our life to change.
kwa sababu watu tunaoishi nao kwenye familia
Because the people we live with in the family,
walikuwa na matarajio makubwa kwa ajili yetu,
they have higher expectations towards us.
na wao walikuwa wanasema, kwa mfano
They also used to say, for example,
nikimpata fulani, kwa mfano
if I get this person, for example,
Mungu akinipa watoto, kwa mfano
if God give me children, for example,
Mungu Mungu akinipa mke kwa mfano,
If God give me a wife, for example,
Mungu akinipa mume kwa mfano.
if God gives me a husband, for example,
Yaani mwenzako alikuwa na matarajio makubwa,
your friend have had high expectations.
alikuwa na ndoto kubwa za wewe,
They had higher dreams towards you.
lakini sasa amejikuta yuko mikononi mwa watu ambao sio wa ndoto yake.
And so they find themselves into among the hands of people who are not their dreams.
Wale mlio kwenye ndoa, punga mikono.
Those who are married, lift up your hands.
Hivi mwenzako wewe ndio yule wa ndoto yake?
So your friend are there of their dream?
Au hata wewe unasema mchungaji,
Or you're also saying, Pastor,
kama kuna watu walikosea,
if there are people who did some mistakes,
ni mwenzangu nayeishi naye
the person I'm living with,
anateseka na mimi ni majanga.
there have been suffering, but they're suffering with me, I'm telling you.
Hivi mwenzako anaweza katoa sadaka kumshukuru Mungu kukupata wewe?
Let me ask you, can your partner offer to thank God for having you?
Au anatoa sadaka ya ukombozi
Or they're offering for salvation?
kwamba Yesu, natoa sadaka unikomboe na hiki kiumbe hiki.
That Jesus, I'm offering to you, please save me from this creation.
Kuna watu mpasa, tukisema tuinue matatizo yetu kwa Bwana,
There are people that if we say, let's lift our problems to God,
kuna watu katika ulimwengu wa roho anainua mke wake,
there are people in the spiritual world, they lift their wives.
wengine anainua mume wake kwa Bwana.
Others, they're lifting their husbands to God.
Anasema Mungu, pastor amesema tulete shida zetu.
They say, God, the pastor said, let's bring our problem.
Mimi shida yangu ni huyu mume wangu huyu.
My problem is my husband.
Mimi shida yangu ni utu tutoto twangu.
My problem is my children.
Alafu siku zote ni kitu cha ajabu sana.
And every day is amazing.
Nilikuwa nafundisha Kongo,
I was teaching in Congo.
nikasema bahati mbaya sana
I said, bad luck
kwamba kila familia
that every family,
ina msumbufu mmoja.
they have one destruction.
Kila familia ina msumbufu.
Every family, they have a destruction.
Hata hivi naongea,
Even now that I'm speaking,
umeanza kumtaja kwenye kichwa chako.
you're starting to name them in your head.
Unasema ya kwenye familia yetu fulani.
You say, yeah, in a family, this person.
Ukiona umetafuta msumbufu hujamuona,
If you look, there is for destruction, you don't find them.
ujue wewe ndiye msumbufu.
Know that you are the destruction.
Ujue wewe ndiye watu wanateseka na wewe.
Know that people are suffering because of you.
Yaani kila familia lazima wepo Yuda.
In every family, there must be a Judah.
Lazima wepo msumbufu na mkorofi
There must be a distraction.
ambaye wakati wote ni kukwaza kwaza wenzake, kukwaza kwaza.
That every time they're just annoying the others.
Yaani analeta makwazo kwenye familia.
They're annoying in the family.
Anaweza akawa ni mtu rafu, yeye akinywa maji anatupa makopo ovyo ovyo.
There might be somebody rough when they drink water,
Hawezi kusukura masahani au kusafisha, anayaacha.
they don't wash their own dishes.
Msumbufu.
Their destruction.
Wangapi mnaishi kuanzia wawili na kuendelea?
How many lives more than two people in a family?
Kati yenu nani ndiye msumbufu?
Who is the destruction among you guys?
Ndio maana
That's why
siku moja nilikuwa nafundisha mambo ya ndoa.
one time I was speaking about marriage.
Nikasema Mungu ni wa ajabu sana.
I said, God is amazing.
Kila ndoa
Every marriage,
anakuwepo mzima
there is a good one, and there is a madman.
na kichaa. Madman. Yaani kila ndoa anakuwepo ambaye akili ziko sawa na mwingine saa 10 kasoro.
Every marriage, there is one who their mind works, and there's another one who their mind looks at 10 o'clock.
Nauliza tena, wangapi wameoa na kuolewa?
I ask it again, how many are married?
Kati yako na mwenzako nani mzima?
Between you and your partner, who is good?
Maana kati yenu yuko mmoja ni tatizo,
Because among you guys, there's one who is a problem.
huyu mwingine anapambana na tatizo lake.
And then there's another one who is fighting with their problem.
Ukiona mmeishi miaka 5, 10, 20,
If you're living for 10, 5, 5, 5, 10 years,
aliyefanya mfike umri huo ni kwa sababu mmoja mwenye akili anakokota mzigo wake.
that's because one who is smart is fighting with their Lord.
Unasema pastor, nitajuaje mimi ndio mzima au akili haziko sawa?
And so you say, Pastor, how am I going to know if I'm smart or if I'm the good one or not?
Ni rahisi tu, mtihani rahisi tu.
It's very simple. The question,
M- Siku mkivurugana, sikila kuna wakati tunavuruganaga.
It's very simple. When there's a problem, right? People get into problem.
Maana ukisema mimi na mke wangu na mume wangu hatukosanagi, pia hiyo nayo sasa mtakuwa mamadimani wote.
If you say me and my wife or me and my husband, we don't have problem, you're both
Maana kuvurugana ni sehemu ya ndoa.
crazy.
Sometime tu mnakosana, mnaanzia kitu kidogo tu.
Sometimes you guys get into problem from a little thing.
Mwenzio anakuambia umezidisha chumvi.
Somebody will tell you, you put too much salt.
Kwa hiyo mimi ndo na mkono wa chumvi.
Oh, so my hand put so much salt, huh?
Chumvi naweza kawafanya msiongee siku nzima.
Salt will cause you not to talk for the entire day.
Unashangaa mama hapiki chakula jioni.
You're amazed the mother doesn't cook all day.
Unamuuliza kwani leo hatutakula?
You ask yourself, are we not going to eat today?
Anasema nimeogopa kwa sababu na mkono wa chumvi.
She said, I'm scared because my hand is going to put too much salt.
Mpaka uombe msamaha chumvi iondoke.
Until you ask for forgiveness, the salt is still there.
Kwa hiyo pale mnapovurugana,
And so when there is a problem,
yule wa kwanza kuomba msamaha,
the first person to ask for forgiveness,
yule ndio mwenye akili, anasaidia kichaa wake huyu.
they're the smart ones who are helping the mad person.
Ukiona mwenzako na kuomba msamaha,
If you see that your friend is asking you for forgiveness,
usikimbilie kusema hey, amekosea, hey, hey.
don't run to say, yeah, it was your fault.
Ujue huyu mwenye akili ameziona breki
You just know that the smart one has seen what the problem is.
kwamba ndoa yetu inaenda kutumbukia shimoni.
Saying that our marriage is going into a hole.
Sasa kabla ya tumbukia nafunga breki.
Because before we fall, I'm going to break.
Anakuomba msamaha wakati wewe wakati mwingine ndio uliyekosea.
They ask you for forgiveness when it's even your fault.
Wenye akili wanakimbilia kupooza mambo.
The smart ones will run to calm things down.
Ndio maana nawaambiaga siku zote
That's why I tell you all the time
kwamba sio kila vita tunashinda kwa kushinda.
that that is not every word that we are victorious by being the victory, by holding the victory.
Kuna vita zingine tunashinda kwa kushindwa.
There are some other word that we are victorious by losing.
Yaani unakubali kushindwa ili mambo yaishe.
That you allow yourself to not win so you can finish things.
Na katika ulimwengu wa roho, huyu aliyekubali kushindwa wakati hajashindwa ndiye mshindi katika ulimwengu wa roho.
And in the spiritual world, the person that allows themselves to fail before they fail, they're the victorious.
Kinachofanya familia nyingi zinateseka,
What causes a lot of family to struggle,
zingine wengi wamekutana wote ni saa 10 kasoro.
a lot of family, they're all meeting at 10 o'clock.
Wanapanda, huyu anapanda, huyu anapanda.
They go up, this one is going up, they go up, they go up.
Atokee mwenye akili ashuke, alafu yule madman atabaki peke yake.
So when the smart one goes down, let the mad person sit up there by himself.
Alafu baadaye akili kitulia,
So later when they calm down,
utasikia hivi, ulikuwa unaniomba msamaha, mbona wewe si uliyekosea?
you hear them saying, you were asking for forgiveness, you know it was your fault, huh?
Unamwambia hapana, niliona tunakokwenda sio sawa.
You tell them, no, I knew that where we're going is not a good place.
Kwa hiyo kila ndoa Mungu ameweka mwenye akili mmoja
So this means in every marriage, God has put a small one in there.
na kichaa pembeni.
And a mad person on the side.
Nani ni kichaa?
Who's the madman?
Wanandoa,
Married couples.
kati yako na mwenzako nani mzima na nani saa 10 kasoro?
Between you and your partner, who is good one and who is the 10 o'clock one?
Ukiona watu wamefika mahali wakadivorce, walikutana wote saa 10 kasoro.
If you see people who gone to a place and they divorced, this means they both met 10 o'clock.
Tulienda kusuluhisha ndoa moja.
We went to calm down one marriage.
Ilikuwa ndoa ya wasomi.
It was a marriage of people who are educated people.
Educated people. Unajua wasomi wana shida sana.
You know, educated people have a problem.
Alafu ukute wameoana mwanasheria, lawyer,
You find a married is a lawyer,
alafu kaolewa na mwanafalsafa.
and a lawyer got married to another lawyer.
Hey, shida.
It's a problem.
Yule mwanasheria anasema no, kwa mujibu wa sheria
The lawyer will say, no,
kifungu namba 77 kinasema.
the law says, Law 77 says this.
Huyu mwanafalsafa anasema unajua hata Aristotle
This one also said,
Aliwahi kusema mwanadamu mwenye ubongo mdogo
a wise man once said a human with a small brain,
huchukulia vitu simple anaviwekea mkazo.
they will get simple things and keep them in their heart.
Mwingine anasema no, sheria inasema
The other one will say, no, the law says
kosa dogo na kubwa yote ni makosa.
a small mistake and a big one, they're all mistakes.
Mchungaji wao alisuluhisha, alishindwa.
The pastor tried to put things to ease and failed.
Waliamua kutengana miaka 15.
They decided to be separated for 10, 15 years.
Wanaishi wote kwenye campus moja,
They all live in the same area.
lakini nyumba moja, maana walijenga nyumba kubwa mbili. Kwa hiyo mmoja anakaa nyumba nyingine, mwingine nyumba nyingine.
They built two big houses. One person lived in this one house and another one in this one.
Walianza kuishi kama majirani.
They started living as neighbors.
Mpaka mmoja akichelewa kupika mboga namuuliza, wewe umepika mboga nyingi?
To where if one person has delayed to cook, they ask another, did you cook too much?
Anasema nigawie kidogo na mimi nisonge ugali.
Give me a little bit so I can also eat.
Mwingine anasema I say dawa ya mswaki imeisha ya meno, unayo unikamulie kidogo ni nani.
And the other one will say, hey, I ran out of toothpaste.
Kwa hiyo wakabaki ni majirani wema.
Give me a little bit. They stay to be good neighbors.
Sasa mchungaji akasema, wewe si unafundisha mambo ya familia?
Then the pastor says, so you teach about families.
Akasema nakuletea mfupa, ukimaliza mfupa huu
I'm bringing you a bone. If you finish this bone,
nitaamini wewe ni dokta wa mambo ya familia.
I'm going to believe you're the doctor of this family.
Akanipeleka.
So he took me there.
Nikawasikiliza.
So I listened to them.
Unajua tulianza saa 9 mchana
We started at 3 o'clock
mpaka saa 11 alfajiri kuna kucha.
until 5 a.m. The day is coming, it's starting again.
Huyu anataja sheria, huyu anataja falsafa.
This one is stating the law. This one is stating the books.
Nikaona hapa ni kama kazi nataka kunishinda.
And so I saw this is like a job that I'm failing.
Ikabidi nitumie mbinu ya Cuba.
And so I needed to use,
Cuba sausage, don't worry. Kwa hiyo nikatumia mbinu mbadala. Lakini si mumeelewa? Sasa
and so I used the strategy.
lakini si nyie mnamsumbua tu mkalimani wangu. Sasa nikatumia akili ambayo niseme tu ukweli.
And so I used a mind, let me be honest.
Ukweli hakuwa Roho Mtakatifu aliyenisaidia.
No, to be honest, it's not the Holy Spirit that helped me.
Ilikuwa tu akili ya kawaida tu.
It was just a simple mind that I have.
Nikasema hawa watanichelewesha.
And so I said, these people are going to delay me.
Tunakaribia kufika asubuhi, hakuna anaye nani.
It's almost morning, nobody is agreeing.
Nikamtoa mmoja nje.
So I took one person out.
Nikabaki na mmoja.
And so I stayed with one person.
Nikamwambia
And so I told you,
wewe ndio mwenye akili humu ndani.
you are the smart one in here.
Yule kichaa wako, hivi kweli wewe unashindweje kushuka ili yule kichaa wako nani? Wewe ndio mwenye akili.
You're the smart one. How can you not humble so the madman can...
Akasema, mchungaji umeona umeona umeona?
He said, hey, Pastor, you seen that? You seen that? You seen it?
Akasema ana matatizo. Akasema mimi ndio maana nakushangaa.
This is a problem. I said, I'm amazed too.
Wewe ungeshuka tu ili yule kichaa
If you were just too humble a little, so that the mad person, so we can help the mad person.
tumsaidie yule kichaa. Akasema kweli mchungaji, niko tayari.
He said, yes, Pastor, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Nikasema haya, kamuite, alafu wewe yeye aje.
And so I said, yeah, go call them so you can go out.
Kwa hiyo akatoka nje, nikamuita huyo.
So she went out, the other one came in.
Nikasema nilibaki na huyu mwenzako ambaye kichwa chake ni mbovu kabisa.
And so I said, I stayed here with the other one who their mind is their mad person.
Nikasema huyu ndio hamna kitu kabisa huyo.
And so I said, this one, there is nothing.
Wewe ndio kidogo una akili.
So I said, you are a little bit smart.
Unabishana na kichaa yule kweli kweli.
How do you just, with that mad person?
Akasema unaona mchungaji, ni kweli kabisa.
He said, yeah, you seen it, Pastor, you seen that.
Nikasema sasa akija wewe shuka, omba msamaha
So I said, if they come, humble yourself and ask for forgiveness so we can help that mad person.
ili tumsaidie yule kichaa. Akasema sawa mchungaji, niko tayari.
And so she said, yeah, Pastor, I'm ready, I'm ready.
Tukamuita yule.
So we called both of them.
Kwa wote wamekaa, kila mmoja amekaa mkao wa kutaka kuomba msamaha.
So both of them sit down wanting to ask for forgiveness.
Nilipowauliza, mnasemaje kwenye jambo hili?
And so I asked them, what do you say about this?
Wakajikuta wote wamekutana chini, nisamee huyu, nisamee huyu, nisamee.
So they found themselves, both of them coming down, forgive me, forgive me.
Kwa nikawaambia, kwa hiyo yameisha. Wakasema yameisha, yameisha.
So I said, yeah, so it's finished now. Yeah, I said, yeah, it's finished.
Nikasema mkumbatiane, pigana busu mwa mwa.
So I said, hug yourself and kiss each other.
Mpaka hivi navyoongea
Until today I'm speaking.
wanaishi kwa amani kabisa.
They live with peace.
Kwa sababu mwenzake akileta vurugu kidogo,
Because if this one tried to be a distraction,
huyu anasema Mgogo aliniambia huyu sio mzima.
and so I say, yeah, Mgogo told me this one is not a good one.
Kwa yani wanayamaliza mambo haraka sana.
They finish things very easy.
Tatizo kinachowasumbua
The problem that challenges them in your family,
kwenye familia zenu, kila mmoja anataka kushinda kwa kushinda.
everyone wants to be victorious by winning.
Sio kila tatizo unashinda kwa kushinda.
Not every problem you want to win by being victorious.
Matatizo mengine unashinda kwa kushindwa.
Some problem you win by losing.
Wakati mwingine jifanye mjinga kwa mke wako,
Sometimes let yourself be smart one with your wife.
jifanye mjinga kwa mume wako, yaani jifanye mjinga kwa wazazi wako, uwe mpole.
Sometimes pretend to be crazy with your partner.
Mutaishi maisha mpaka kifo kitakapowatoa.
Be humble, you're going to live in the life until death comes.
Lakini unapojiona wewe una akili nyingi,
But if you think to yourself to be really smart,
yaani hutaki kuonywa wala kukemewa.
you don't want to be advised or counseled.
Unajua shida ya mwanadamu yeyote,
You know a problem with the human being
akiwemo na huyo uliyekaa naye karibu,
when they are with their partner,
huyo uliyekaa naye karibu, yeye anajiona na akili nyingi kuliko wewe.
the person you're sitting with next to you, they think they're smarter than you.
Anajua ana akili nyingi kuliko wewe.
They know they're smarter than you.
We mwangalia hata anavyokuangalia, mwangalia tu anavyokuangalia.
Look at them, look at how they're looking at you.
Anakuangalia we kama underdog.
They're looking at you like you don't know anything.
Mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali, mwambie niheshimu.
Look at your neighbor with an eye and tell them, respect me.
Bwana Yesu asifiwe.
God, praise the Lord.
Yaani mwanadamu ndivyo tulivyo.
Human, this is how we are.
Yaani kila mmoja anajiona yeye ndiye.
Everyone will look at themselves and think, yeah, I'm the good one. I'm the smart one.
Ndio maana angalia hata akitoa maelekezo yoyote,
Look at them even when they give direction.
anakupa maelezo kama vile wewe ni
They give you direction as if you are,
utasikia ili jambo
you're going to hear them saying, these things, it must go like this and that, like that, and this, like this.
linatakiwa hivi hivi hivi, wakati na wewe anayekuambia
When the person is telling, that is telling you,
na wewe unasema hivi huyu ni wa kunielekeza huyu kweli?
and so you think to yourself, this person really must guide me.
Kwa anayekuelekeza anajiona yuko juu, na yule unayemwelekeza naye anaona naelekezwaje na
The person who is guiding you think they're up there, and who's been guided think to yourself, why am I be guided with this one?
rafiki. Ngoja nikwambie wakati namaliza,
Let me tell you, my friend, as I'm finished.
najua mmechoka.
I know you're tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka tu nikwambie jambo moja la hekima
Let me tell you one wisdom word.
hapa duniani.
Here in the word,
Nilikuwa nawaambia na wenzenu huko
I was telling your friends over there
kwamba Mungu alivyotuumba,
that the way God created us,
kila mmoja amemwachia mapungufu yake.
everyone has been given their own.
Amekuachia vitu vingine uwe chini ili ututegemee sisi.
They gave you something. They didn't give you something so you can depend on other people.
Mwangalie jirani yako, mwambie niheshimu, kuna vitu nitakusaidia.
Tell your neighbor, respect me. There are things I might help you with.
Mwambie mwambie kuna vitu tanitegemea.
Tell them there are things that you might depend on me with.
Mwambie kuna vitu Mungu amekunyima, amenipa mimi.
Tell them there are things that God did not give you and gave me.
Ndio maana Mungu ametaka niwe karibu yako.
That's why God wants me to be near you.
Yaani Mungu hajawahi kumpa mtu kila kitu.
God has never given anybody everything.
Ndio maana unaona tunahubiri hapa.
That's why you see us speaking here.
Aka ka kijana kangu
This young man here
kanajua Kiingereza kunizidi.
knows English more than me.
Kanaweza kakanitukana alafu nikakanunulia soda kwa sababu sijakasikia. Kwa maana hiyo ni kwamba pamoja na uzee nilio nao,
Because of that, with how old I am,
lakini bado kuna vitu nitakategemea kaka kijana kangu ka handsome boy.
there are things that might depend on this man here.
Kwa sababu Mungu anampa kila mmoja kimoja na kingine na mnyima mwingine.
Because God gives everybody some things and don't give to other people.
Yote hii anatufanya tuishi kwa kunyenyekeana.
With all this, He makes us live it by humbling ourselves.
Ndio maana mnaona leo tunahubiri hapa tunatumia maiki.
That's why you see, That's why you see us here speaking with the mic.
Mimi ukiniambia nifunge vyombo visikike,
If you tell me to close the instrument and be heard,
nitazima mpaka umeme,
I'm going to turn off even the electricity because I don't understand everything.
kwa sababu sielewi chochote. Si mnayaona mahubiri yangu mtandaoni?
See, you see my preaching on the internet.
Mahubiri yote yale mimi sijawahi kuposti hata moja.
Everything you see on the internet, I've never posted anything.
Kuna vijana wanaoshughulika na yale mahubiri.
There are young men who are in charge of all that.
Hawa wakirekodi wakiweka, mimi nachukua linki na watumia wale wanachukua, na mimi nakuja kushangaa mtandaoni, wameweka.
When they record, I just find myself on the internet. Oh, they already did it.
Kwa sababu ukiniambia mimi nisimame nyuma ya kamera hapo, sielewi chochote.
Because if you tell me to stand right there, I don't understand anything.
Lakini na yeye inawezekana kameramani ukimwambia ahubiri, hata Mathayo kumkuta mpaka jioni. Kwa sababu na yeye kuna kitu Mungu amempa ambacho mimi sina.
That's because there are things that God has given them that I do not have.
Kwa hiyo lazima nimheshimu na yeye ataniheshimu.
This is to say I must respect them so they can respect me.
Kuna vitu huwezi kuvifanya, lazima wategemee watu.
There are things that you cannot do, you must depend on other people.
We fikiria hata nguo uliovaa unalinga nayo, hujui kushona.
Just think about even the clothes that you're wearing. You wear it, you don't know how to make it.
Ndio maana watu wanamsifia fundi, utasikia hey, alikupatia.
That's why people will applaud, oh, he has given you.
Yaani usiringe, acha kiburi,
Stop the pride.
kwa sababu kuna vitu utamtegemea jirani yako hapo.
Because there are things that you must depend on your neighbor.
Ndio maana tunasema usiwe mwepesi wa kuwadiriti watu,
That's why we say, don't be easy to put people down.
kwa sababu hao unaowadiriti wengine ni msaada wako wa kesho.
Because the people that you're removing from your life might be the help of tomorrow.
Huyo unayeona leo hana faida sana,
The people that you see is not important today.
mbele yako atakuwa na faida sana,
In front of you, they're not going to be important.
kwa sababu duniani tunategemeana.
Because in this world, we depend on each other.
Mimi leo niko hapa Marekani kwa sababu ya mikono ya watu.
Today, I'm in America because of people's hands.
Kwa hiyo siwezi kwanza kujisifu
So I cannot start praising myself.
kwamba mimi ni mhubiri mzuri.
Yeah, I'm a good speaker. I'm a good preacher.
Uzuri wa mahubiri yako wanayouona ni watu.
The fruits of my speaking, who the people that sees is you guys.
Hakuna mti wa matunda unaokula matunda yake mwenyewe.
There's no tree of fruits that eats its own fruits.
Wanaokula matunda ni wengine,
The people that eats the fruits is other people.
na wakiona matunda yake ni matamu wanauwekea mbolea,
If they see that the fruits are delicious, they take care of it.
wanaupalilia kwa sababu wanaenjoy na matunda yake.
If they see the fruits are important, they take care of it.
Kwa hiyo shuka ndugu,
So humble yourself.
sio kila vita tutashinda kwa kushinda.
Not every word we will be victorious by winning.
Narudia kauli hii kwenye familia ili tuishi vizuri.
I repeat, this speaks in the family so we can live well.
Hata ukikaona kadogo kako pale nyumbani
If you see your young one at home,
kako he, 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 he.
they're
We shuka tu, mwambie okay, okay young brother, okay, okay.
Just humble yourself. Tell them, okay, little one, okay, I understand.
Kenyewe katajivuna kwamba
Yeah, they're going to think, yeah, I did it.
ame apologize, ametubu.
They apologize. Yeah, they're humbled.
Kumbe wewe unasema kichaa wangu siwezi kukupoteza.
What time you're saying, I cannot lose you.
Kumbe unajua wewe ni mdogo wangu lakini kichwa hakiko sawa, ngoja nishuke.
You know, this one is my little one and their head is not good. I must let it give it to them.
Yaani wakati mwingine soft vitu vile ambavyo watu wanafikiri vitakuwa vigumu.
And so sometimes soften things so people can see everything is going well.
Siku moja nilikuwa nasafiri kwenye basi,
One time I was traveling with a bus.
nimekata tiketi ya siti ya dirishani.
I cut a ticket.
Unajua Afrika tunaheshimu siti ya dirishani.
Oh, in Africa, we respect the seat of by the window.
Yes, kwa sababu kule inakurahisisha kununua vitu, kupunga hewa, nini.
Because it allows you to buy things as you stop and breathe well.
Sasa naingia kwenye basi nakuta mama mmoja amekaa.
So I get into the bus, I find one mother is already sat on the seat.
Nikasema, mama, hii ni siti yangu.
And so I said, Mother, this is my seat.
Akasema, mi napenda kukaa dirishani.
And so she said, I love to see by the window.
Nikasema, lakini siti yako ni hii hapa.
So I said, but your seat is this one.
Akasema, kwani ukikaa wewe hapa hutafika safari yako?
And she said, if you see you right there, you're not going to get to where you're going.
Akasema hizi ni siti za magari, hatuendi nazo nyumbani.
So she said, these are seats of the car. We're not taking them home.
Akaja kondakta
So the driver came.
akauliza kuna shida gani?
So he said, what is the problem here?
Nikasema siti yangu ni hii, lakini mama amesema hawezi kutoka.
So I said, this is my seat, but the lady says she likes it.
Wakamwambia mama, siti yako wewe ni hii.
So they told her, mother, this is your seat.
Akasema kama mnataka nishuke kwenye gari lenu,
So she said, if you want me to get off the car,
mimi usumbufu sitaki.
I don't want destruction.
Mimi nimekaa.
I have already sat, I sat down.
Kwa hiyo mimi nikaamua kushinda vita kwa kushindwa.
So I decided to be victorious by winning.
Nikasema jamani, mwache mama, mama kaa tu, ngoja mimi nikae hapa.
So I said, Mother, just stay there. I'm going to sit here.
Yule mhudumu wa basi akasema asante, asante baba, umetupunguzia mzozo.
So the conveyor said, okay, just stay there. I'm going to sit right here.
Tukaendelea na safari.
So we kept going.
Tulipoenda kama lisali moja hivi,
So after driving for an hour, the rain came.
mvua ikaanza kunyesha. Kumbe yale madirisha raba zake zimeisha.
Whole time the seal of the windows have already gone.
Maji yakaanza kutoka yanamroanisha huyu mama.
So water started coming down to and pouring down on the lady.
Na mimi nilivyoona nikajifanya nimelala usingizi.
And so I saw that and pretend I was sleeping.
Yeye kumbe ananiangalia na mimi namwangalia kidogo.
They look at me, I look at them a little bit.
Nikasema kumbe Mungu anaweza kukuokoa
So I said, whole time God can save you.
ukashinda vita kwa kushindwa.
And you win a war by winning.
Kwa hiyo nikakaa hapo nimetulia.
And so I sat down there relaxing.
Yule mama kaanza kuniamsha.
The mother started waking me up.
Akasema ulisema hii ndo siti yako?
And she said, so you said this is your seat?
Nikamwambia ndio, lakini nimekuachia.
So I said, yeah, but I've left it for you.
Gari linaenda.
The car is moving.
Akaanzisha mgogoro mwingine tena.
So she started another war.
Akamwita yule mhudumu, njoo.
So she called the driver, come.
Akasema kila mtu akae kwenye siti yake.
Everybody should sit in their own seats.
Wakamwambia mama, si wewe ndio ulisema nataka hapa.
They tell mother, you said you wanted here.
Akasema nimefikiria
I said, oh, I thought about it.
nikae kwenye siti yangu.
Now I want my seat.
Wakati wa mabishano bishano tukawa tumeenda,
They're just arguing and we're moving.
mvua ikawa imekata.
And the rain went down.
Kwa hiyo kondakta akasema haya mama, njoo kae kwenye siti yako.
And so I said, okay, mother, come to your seats.
Kwa mimi nikamove kwenda dirishani.
And so I moved to go to the window.
Tukasafiri mpaka mwisho wa safari, hakuna mvua.
And so we went until the end of the journey with no rain.
Mwambie jirani yako, sio kila vita unashinda kwa kushinda.
So tell your neighbor, not every war you win by being victorious.
Vita zingine Mungu anatupigania.
Some war God is fighting for us.
Unaweza ukafikiri unapoteza, kumbe ndio unapata.
You might think that you're losing when you're actually getting.
Unaweza ukafikiri utaonekana mjinga, kumbe ndio mwenye akili na hekima.
You might think you're going to look like a crazy person when it's all wisdom.
Ndio maana nawaambiaga na mabinti zangu hawa
That's why I tell the young ladies,
kwamba unapoachwa na mchumba na kugeuka,
when you're left by a man who has changed their mind, don't cry.
usilalamike wala kulia. Wakati mwingine hujaachwa na mchumba, umeachwa na matatizo.
Sometimes you are not broken up by a husband, this is a problem.
Wakati mwingine Mungu anamuondoa mwanaume asiyefaa ili akuletee mwanaume aliye kamili.
Sometimes God will remove a man who's not important so they can bring a man who deserves you.
Ukiambiwa umeachwa, sema sawa.
If you are told that they left you, say, okay.
Mwambie Mungu anayeleta wanaume ataleta wa kwangu.
So God who brings man is going to bring another one.
Sio kila vita tunashinda kwa kushinda.
Now every war we are victorious by winning.
Vita zingine tunashinda kwa kushindwa.
Some war we are victorious by losing.
Wangapi wana akili timamu?
How many are smart or have intelligence?
Kuanzia leo kuna mtu atakusumbua.
From today, is anybody going to bother you?
Mimi niliwahi kupata uwanja, nimalize mfano huu tumalize.
Let me finish this example and so we can finish.
Niliwahi kupata uwanja
I got a property
kwa kushindwa.
of losing.
Akaja jirani yangu,
So my neighbor came.
ameamka asubuhi,
They woke up in the morning.
akasema, Pastor,
And so say, Pastor,
unapofagia hivi
so when you sweep like this,
unakula uwanja wangu.
you're eating my property.
Unaongeza uwanja wako na kuja kwangu.
You are augmenting your property. It's coming to me.
Nikamwambia mama, wewe umepanda maua ya nani?
So I said, Mother, you have planted flowers on the line.
Umepanda majani ya ng'ombe.
You have planted cow's feet.
Majani yako ndio yanakuwa kuja huku.
Your grass is coming towards me.
Kumbe tena ninageuziwa kibao, mimi tena ndio nafagia mpaka hayo majani kweli.
Now the board has been switched that I'm the one doing that.
Akasema
She said, yeah, you have done it.
unaongeza. Nikasema sasa mama, tufanye hivi.
So I said, Mother, let's do this.
Chukua jembe. Nikachukua jembe nikampa. Nikampa hoe. Ile nani? Jembe la kulimia. Hoe. Hoe.
I grabbed the hook.
Yes. Akasema, nikamwambia chimba mfereji hata kama shamba lako lilifika hapa, lakini unaona ningeongeza kidogo huku.
So I said, even if your yard is here, I should add a little bit.
Moyo wako utakuwa na amani.
Your heart is going to be satisfied.
Akasema sawa.
So she said, okay.
Akaenda na jembe mwanzoni,
So she went with the hook from the beginning to the end.
akaja mwishoni, akasema mchungaji, mambo mengine ni shetani.
So she said, Pastor, sometimes some things is just the devil.
Nikasema kwa nini?
I said, why?
Akasema yani badala ya wewe kulalamika majani yangu yanakuja kwako,
She said, so after you saying that your grass is coming to me,
alafu tena mimi ndo nakulalamikia kwamba wewe unakuja kwangu.
and so I'm the one yelling that your grass, you're coming to me.
Akasema hapana mchungaji, ni shetani, ila mimi nitakuja nikatekate majani yamesogea sana kwako.
So she said, yeah, it's just the devil going to come cut the grass.
Nikamwambia kama umeyaona basi asante mama.
So I said, if you saw that, thank you.
Akatupa jembe akaenda zake.
She threw away the hook and left.
Baada ya wiki akaja akasema, Pastor, unajua wewe uwanja wako ni mdogo,
After 1 week, she came and said, Pastor, so you know your yard is small.
naomba nikuuzie huu,
I would like to buy this from you.
na hata kiwezekana kaninunulie mahali sehemu nyingine kipimo cha hii, ili ukipata hela uje ujenge hapa.
If it's possible, I even go buy somewhere else so you can get money and come build here.
Hebu niambie, ningegombana naye uwanja ningepata?
So tell me, if I was to fight with her, would I get the property?
Angewauzia wengine wangenibana.
She was to buy from other people, they'll get it from me.
Sasa nyumba niliyojenga mpya nimejenga ndio imefika barabarani kabisa.
And so the house that I was building, I built it to the world.
Sio kila vita tunashinda kwa kushinda.
Not every war we are victorious by winning.
Na sijajua kwa nini nimekazia jambo hili.
I don't know why I'm emphasizing on this word.
Kuna watu kwenye familia yenu kuna magomvi hayaishi.
There are people in your family who have a war that doesn't end.
Kuna watu kupigiana kelele hakuishi.
There are people who are fighting doesn't end.
Ni kwa sababu kila mmoja anataka kuwa mshindi kwa kila kitu.
It's because everybody wants to be victorious in everything.
Huwezi kuwa mshindi kwa kila kitu.
You cannot be victorious in everything.
Vitu vingine kubali kuachilia.
Some things, allow yourself to let go.
Na summarize kwa kusema
I'm summarizing by saying
kwamba watu walikuwa na matumaini makubwa na wewe.
that people had a big expectation from you.
Walikuwa na matumaini makubwa kuhusu wewe.
But they had high expectation for you.
Lakini yale walioyategemea,
But what they expected
yale walioyatarajia kutoka kwako,
from you,
wanakutana na vitu vingine kabisa.
they meet other people, other things that are different.
Unawaumiza watu kwa sababu wewe unageuka kuwa sio yule wa ndoto yao.
You're challenging people because you're turning from what they expected.
Naamini Mungu anaenda kukubadilisha.
I believe God is going to change you.
Naamini kuanzia leo utakuwa yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho.
I believe from today you're going to be like the one who was in the spiritual world.
Naamini kuanzia leo huo mdomo mdomo kama polisi utapungua sasa.
I believe from today the month like a police is going to end.
Naamini hicho kisirani sirani ambacho unakasirika mara kwa mara unakasirika utapunguza.
I believe that the anger that you're angry all the time is going to go away.
Naamini hiyo kuzirazira, maana unazira mpaka vyakula, unazira mpaka chumba, unazira mpaka nini. Kuanzia leo utabadilika, utakuwa kiumbe kipya.
I believe that you not wanting any food, you're going to change and become a new creation.
Maana kuna watu wengine hata hapa kanisani usalimiani nao vizuri, naamini leo utasalimiana nao vizuri.
I know even some people here in the church, you don't even greet them well, you're going to greet them well today.
Maana kuna watu nasema nikimuona natamani kuvomiti, natamani kutapika.
There are some people you say, if I want to see them, I want to vomit.
Wewe una kichefuchefu na mimba ya dhambi wewe.
You have a nausea or you're pregnant of sin.
Kwa sababu unaosikia kichefuchefu kumuona mwanadamu mwenzako.
You feel nausea when you see another human being.
Wengine unatamani uhame na kanisa kisa tu fulani anasali hapa.
Some people, you won't even change, you want to change your church just because somebody else is here.
Hiyo tabia iondoe katika jina la Yesu.
Remove that behavior in the name of Jesus.
Sisi wote ni familia ya watoto wa Mungu.
We are all family of the children of God.
Najua wengine wana mapungufu, lakini tutawabeba hivyo hivyo.
Some of us have, they're short some, but we're going to carry them like that.
Mimi napenda sana ulimi.
I love a tongue.
Ulimi na meno vina urafiki.
Tongue and teeth have a friendship.
Lakini kuna wakati jino linapitia ulimi kaa,
But there are some times where teeth will bite the tongue.
lakini ulimi unamwambia tu meno, ah, mbona umenitafuna tena?
So the tongue will tell the teeth, why are you biting me?
Anasema oh, samahani. Wanaombana msamaha, wanaendelea.
So they say, oh, forgive me. They continue.
Uliwahi kuona ulimi unaomba kutoka kwa sababu kuna meno?
Have you ever seen the tongue wanting to go because the teeth has bitten?
Wanavumiliana, maana wana kazi ya kutengeneza maneno na kutafuta chakula.
They're humble and they because they have the job to do.
Na siku jino likitoka,
And the day the teeth comes out,
ulimi unatafuta mwenzake.
the tongue is going to look for the teeth.
Waangalie watu wote walio na mapengo ambao hawana meno.
Look at everybody who have no teeth.
Ulimi unaamuka asubuhi unatafuta wenzake.
The tongue will wake up in the morning and look for the teeth.
Unatafuta wenzake walienda wapi?
Look for the teeth, where did they go?
Unaamini kwamba siku moja watarudi.
I hope that one time they'll come back.
Ndio wale wale, kuna kipindi walikuwa na mung'ata kidogo, alafu wanasameheana.
That's the same one who were biting some days and forgive each other.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuna kipindi utaning'ata lakini nitakusamehe.
Tell your neighbor, there's a day you're going to bite me, but I'm going to forgive you.
Kuna kipindi utaniumiza na maneno lakini nitakusamehe.
There are days you're gonna hurt me by words, but I'm going to forgive you.
Kuna kipindi utaongea lugha sio sawa, nitakusamehe.
There's a day you're going to speak about a language that's not good, I'm going to forgive you.
Maana wewe ni mwana wa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu.
Because you are the children of God and I am also the children of God.
Naomba wote tusimame mahali tulipo.
Let's all stand up where we are.
Leo nimefundisha kama mchungaji.
Today I've spoke as a pastor.
Nimerusha mawe kweli?
Did I throw rocks?
Ni kidogo kidogo sana.
It's just a little bit.
Lakini nilitamani ujifunze wewe ni wa thamani sana.
But I want you to learn that you're very important.
Nilitamani uone watu wanavyokuona.
I want you to see how people look at you.
Watu walikuwa na mategemeo makubwa kuhusu wewe.
People had a high expectations with you.
Hebu yatimize mategemeo yao kwa kuishi maisha matakatifu.
Fulfill the expectation by living a holy life.
Watimiza ndoto zao kwa kuishi maisha ya unyenyekevu.
Fulfill their dream by living in a humbling life.
Mpaka watu waseme yes, huyu ndiye tulikuwa tunamtarajia.
Until people say, yes, this is the one we were expecting.
Inawezekana kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako.
Maybe there are things that are not well in your life.
Wakati na ubiri ulikuwa unasema kweli kabisa mchungaji, ilikuwa neno la kinabii.
When I was speaking, you said, yes, Pastor, that was a word of a shepherd.
Yaani kwamba ulikuwa unatabiri mambo yangu.
That yes, you were speaking about my situation.
Ulikuwa unatabiri kila ambacho ninakiishi.
You were speaking about what I'm living in.
Lakini ninaamini kwamba Mungu anaweza kunibadilisha mchana na jioni ya leo.
But I believe that God is going to change me day and night.
Na mimi nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Niombe juu ya maisha yako ili Mungu akurudishe uwe yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho.
Pray over your life so that God can change you to become the one that was in a spiritual life.
Uishi maisha matakatifu yale Mungu aliyoyaplani kwenye maisha yako.
Live a spiritual life that God has planned for your life.
Mungu hakupanga watu wengine waishi maisha ya hovyo na ya dhambi.
God doesn't allow other people to live in a bad life.
Alitaka tuishi maisha matakatifu na jamii inayotuzunguka.
God wants us to live in a good life.
Sasa nataka nikuombee.
So I want to pray for you.
Kama unasema pastor, nimesikia mahubiri haya,
If you say, Pastor, I've heard the preaching.
wakati umeinamisha kichwa chako,
When you bow your head, you have thought about it.
umetafakari kile ambacho nimekufundisha
You thought about what I'm teaching you.
na umegundua wewe kuna mapungufu unayaona ndani yako.
And I've realized there are things that you see in you.
Unataka kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba,
You want to go in front of God with a humbling heart.
kwamba Mungu nisamee, niwe kiumbe kipya kuanzia leo, nifanyike mtu wa maana kwenye familia yangu.
That God forgive me so I can be a humbling heart, a new creation. To become somebody important in my family.
Utanifuatisha maneno haya wakati na kuombea.
You're going to follow these words as I pray for you.
Ukiwa umeinua mkono wako juu, unahitaji maombi haya.
As you raise your hands up.
Kama Unahitaji maombi haya, inua mkono wako juu namna hii, halafu nifuatishe maneno haya.
If you want this prayer, please raise up your hand and follow these words.
Sema kwa sauti: Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha yangu, umenifundisha ninavyopaswa kuishi. Ni kweli kuna wakati nilipambana kushinda kwa kushinda, lakini nikaishia kutengeneza migogoro katika familia. Lakini kuanzia leo Yesu kanitakase, Yesu kanifanye kiumbe kipya. Tabia ya zamani iondoke kwenye maisha yangu. Tengeneza tabia mpya kwenye maisha yangu. Samehe tabia mbaya ambazo zilikuwa ziko ndani yangu, ziondoe katika jina la Yesu. Nitakase kwa damu yako Yesu Kristo, niwe kiumbe kipya kuanzia leo. Familia yangu wakafurahi kuwa na mimi, maana unaenda kuchange tabia yangu katika jina la Yesu Kristo. Samehe mapungufu yangu yote, nifanye kiumbe kipya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa wakati tunakuombea.
Put your hands on your chest as I pray for you.
Baba, asante kwa ajili ya wale wote uliosema nao. Umesema nao kwa lugha nyepesi kabisa, umesema nao kwa fundisho rahisi, ili uifanye mioyo yao iwe wawe wale uliowakusudia, wawe wale waliokuwepo katika ulimwengu wa roho, wawe wale waliokuwepo kwenye plani yako. Hivyo Bwana kawabadilishe, wafanye viumbe vipya kuanzia sasa, familia zao wakaishi kwa amani. Wale waliokuwa na waza mabaya yakaondoke katika jina la Yesu, wakakae kwa amani na familia zao. Shetani mwenye pepo la mafarakano tunamng'oa kwenye hizo familia katika jina lako Yesu Kristo. Shetani hauna nafasi, achia familia za wana wa Mungu hawa wakakae kwa amani na upendo, wakimtukuza Mungu katikati ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunawacha kwenye mikono yako iliyo salama. Wote tuseme amen. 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 Kabla sijakabidhi kipindi,
I return to the service.
kama wako wagonjwa wanataka pia tumwombe Mungu kwa ajili yao,
If there's sick people who are sick and wants to be prayed for,
au una shida nyingine yoyote
or you have another problem
ungetaka tumwambie Mungu tatizo lako,
and you want us to tell God your problem, you might come forward so we can pray for you.
unaweza kusogea hapa mbele tukuombee. Sogea hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako.
I come forward so we can pray for you.
Njoo tufanye maombi, mkono wa Mungu na neema yake iwe juu yako.
I come so we can pray so God's hand and His grace.
Unaweza kusimama tu, simama tu.
Stand up, just stand up.
Kwa wale ambao hawezi kustahimili kusimama, ndio wanaweza kusogezewa kiti wakakaa.
Those who cannot stand up, we can bring a chair for them.
Sogea tufanye maombi juu ya lile ambalo unataka tumwambie Mungu.
Come so we can pray for what you want to tell God.
Wengine mnataka tuwaambie Mungu kwa sababu ya watoto wako wanasumbua.
Some of us, when you want to tell God about your children,
Wengine mume wako hajakaa sawa.
some of us, your husband is not well.
Wengine mke wako sio yule uliyemtarajia.
And some of us, your wife is not the one you expected.
Ulikula faida kabla ya faida, lakini umekutana na kitu tofauti kabisa.
You've done things after things, but you met somebody entirely different.
Uliomba Mungu akupe watoto, lakini ndio wanakupa pressure kila wakati.
You want God to give you children, but he give you pressure every time.
Uliomba Mungu akupe mume, lakini ndiye anataka kukutoa roho.
But you want God to give you a husband, but he wants to destroy your heart.
Yaani huna amani, unaishi Marekani, nchi ambayo watu wangetegemea uwe na amani,
You don't have peace. You live in a country that people expect to have peace.
lakini huna amani kabisa
But you don't have peace truly
kwa sababu ya yale mambo yanayokuzunguka.
because of the things that are struggling with you, that you're struggling with.
Unatafuta kazi nzuri lakini upati, unapata zile ngumu tu.
You want a good job, but you don't get a good job at all.
Mungu akufungulie milango ya baraka upate kazi ambayo ina unafuu.
God should open a hand of blessing so you can get a job that allows you to worship God.
inakupa na nafasi ya kumwabudu Mungu. Maana kuna watu mnafanya kazi zimenyonya na Ukristo kabisa.
Because there are people who do a job that takes the time from you.
Tunataka kazi ifanyike baraka kwenye maisha yako.
We want this a job that's going to allow you to work.
Lakini wengine mnateseka na magonjwa, unasikia kama kuna uvimbe ndani, unasikia kama dalili ya kansa, unasikia kama sukari na kusumbua, unasikia kama pressure au nini.
Some of us who are, you feel like you're sick. You feel symptoms of cancer. You feel like sugar is you feel pressure.
Mungu wetu yuko hapa kutuweka huru.
Our God is here to set us free.
Huyu Mungu tunapomuomba ametenda mambo makubwa mno.
The God that we pray, He's done good work and amazing works.
Juzi juzi hapo tumemwombea mtu alikuwa anasumbuliwa na tumbo,
The days are past, we pray about somebody.
lakini kumbe wachawi waliingiza gurori za baiskeli 18 kwenye tumbo lake.
Whole time the witchcraft has added bullets.
Alikuwa anaishi anatembea na gurori za baiskeli.
They lived with a bicycle bolt in them.
Tulipoomba katapika gurori 18.
When we prayed, they vomited 18 bolts of bicycle.
Tangu wakati huo hajasumbuliwa na tumbo tena.
From them, they have not been distracted by stomach.
Tuna shuhuda nyingi za watu ambao Mungu amefanya vitu.
We have a lot of testimony that God has done things.
Wengine walikuwa wanatafuta watoto, sasa hivi wana watoto Mungu amewajalia.
Others have wanted children and God has given them children.
Matumbo yao yamefunguka, wameanza kupata watoto.
Their stomach have been opened and they've given children.
Wengine walipata mtoto mmoja, tumbo likafunga kabisa.
And others have gotten just one child and the stomach have closed.
Lakini Mungu amewaletea sasa watoto wanakuja mfululizo.
But God is bringing you children, they're coming.
Mungu tunayemuomba anatenda miujiza.
God that we're praying is doing miracles.
Wakati mwingine anasubiri usimame mbele tukikuombea, akifanya uje umpe utukufu yeye kwa sababu ya maombi.
Some other times, He's waiting for you to come forward so He can pray for you. So you can come and be opened by the prayer.
Weka mkono wako kifuani.
Put your hand on your chest.
Kiri maneno haya ya imani,
Repeat these words of hope
ili haya maneno ya kujengea imani ya kupokea muujiza.
so that these words can build
Faith.
faith.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Unajua shida iliyoko ndani yangu. Unajua kilichonileta hapa mbele. Hii nimewaza siku nyingi. Nahitaji kutoka kwenye tatizo hili. Lakini mwenye kunitoa kwenye tatizo ni wewe Baba yangu. Ni wewe Bwana Yesu. Ni wewe uliye mponyaji. Uliwaponya wengi wakati ule. Na mimi ni zamu yangu jioni ya leo. Kuna muujiza kwa ajili yangu jioni hii. Napokea majibu yale niliyoyasubiri kwa muda mrefu. Nimeomba muda mrefu. Leo kwa imani naenda kupokea muujiza wangu. Napokea jioni ya leo. Nakaa kinyume na nguvu za giza, roho za magonjwa, roho za mapepo, laana mbalimbali, mikosi ya kila aina, vyote na ving'oa katika jina la Yesu. Shetani ni roho unayesikia, ninakuamuru achia maisha yangu, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia afya yangu katika jina la Yesu. Napokea uzima, napokea uzima, napokea kufunguliwa, napokea majibu. Yesu anatenda jioni ya leo, muujiza ni wangu katika jina la Yesu. Napokea kwa imani. Amen. Tulia mahali ulipo wakati tunakuombea. Wachungaji na watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono kwa ajili yao.
Stay where you are as we pray for you. The servant of God will surround them, over them, so that we can pray for them.
Nyosha mikono kwa ajili yao wakati tunawaombea. Tamka neno kwa ajili yao. Tamka neno kwa ajili yao. Kuna kitu Mungu anafanya.
So declare the words over them.
Walio wagonjwa wanafunguliwa, wenye miguu iliyo paralyzed wanapata nguvu, wenye vidonda vya tumbo vinaondoka, pepo la kisukari linaondoka, mapepo na magonjwa ya kila namna yanaachia, mikosi ya kukosa kazi nzuri, rana na usumbufu ndani ya familia, magomvi na rana kwenye familia, kwa jina la Yesu aliye hai.
There's something that God is doing. People.
Roho ya mafarakano ondoka tangu sasa. Tunaita roho ya amani ikatawale familia hii kwa jina la Yesu aliye hai. Wenye kuteswa na magonjwa, magonjwa ya tumbo, kichwa, kifua, miguu, kiuno, kwa jina la Yesu, roho ya uzima kaguse, gusa matumbo yao, gusa vichwa vyao, gusa migongo yao kwa damu yako Yesu Kristo. Ni Mungu anayejua mateso yaliyo kwenye miili hii, mateso yaliyo kwenye familia hizi. Babu, na wajua wale watoto walioharibika, wamejiingiza kwenye Ulevi na madawa ya kulevya kwa jina la Yesu. Wavute kwa kamba yako ya upole, walete hapa kanisani. Badilisha akili zao, badilisha kichwa cha baba yule, cha mama yule, cha mtoto yule kwenye ile familia ameleta mateso na maumivu. Kwa damu yako Yesu Kristo, tembea katikati yao, waone nguvu yako Yesu ikiwafungua na kuwaweka huru. Achilia uzima, achilia uponyaji, achilia nguvu yako itembee kwenye maisha yao. Wengine Mungu anahitaji ndoa, Bwana wawezeshe, wakutanishe na watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nao Bwana. Wengine kuna mafarakano kwenye ndoa mpaka wanatamani kuachika. Yesu, kwa jina la Yesu tunafuta hiyo divorce kwa jina la Yesu. Amani yako ikatembee upya, wakarudiane upya, wakaishi kwa amani katika jina la Yesu. Tembea ndani ya watoto wako hawa. Wengine wanahitaji usafiri, Yesu wawezeshe. Wengine nyumba za kuishi zilizo nafuu, Yesu wawezeshe, watendee miujiza e Bwana, uwe pamoja nao, neema yako iwe juu yao. Wako watu wanaapply vitu mbalimbali, Baba fuatilia fomu zao zikapate kibali, CV zao zikakubariki, kazi zao wakapokee kwa jina la Yesu. Adui unayevuruga mipango, achia katika jina la Yesu, hauna nafasi juu yao. Neema ya Mungu iwafunike sasa na majibu yakatokee, nasi Mungu tutakurudishia sifa na utukufu, kwa sababu ndiye unayekwenda kuponya na kutenda. Sisi tu vyombo vyako Bwana, tumetamka, wewe unaenda kutenda katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen, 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 amen. Amina. Rudi kwa imani, ukifika nyumbani endelea kumshukuru Mungu.
Go back and with beliefs, and when you get home, thank God.
Ukiamini kwamba Mungu atafanya.
If you believe that God would do it,
Amina.
amen.